Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Once again, my beautiful people, the glory of God is on you. The love of God is on you. Marko 11:23 nasema utakavyoamuru mlima ung'oke ukatupwe kule nyuma baharini. Unaona ile bahari? Nataka nikukumbushe Mithali 18:21 kwamba kinywa chako kina nguvu ya mauti, kinywa chako kina nguvu ya uzima. Ni jambo lako kuchagua leo, unatumiaje kinywa chako? I told you before that there is power in you. Sasa hii nguvu inadhihirika when you speak. We have got a powerful tongue. Say, I have a powerful tongue.
I have a
Say, I have a powerful mouth that I can create.
I have a powerful mouth.
Even God created through speaking. Yesu Mungu akasema na iwe nuru, ikawa nuru.
Amen.
Sikiliza, nguvu ile ile, kwa kuwa tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, kwa sababu tuna asili ya kiungu, tu wapya, tu wana wa Mungu, wa mfano wa Mungu, tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. It means tunachoweza kusema kinaweza kutokea. Tukisema na iwe nuru, inakuwa nuru. Tukisema ugonjwa utoke, unatoka. Tukisema baraka zije, zinakuja. Because we are the kings down here.
Amen.
As he is in heaven, so we are on earth. Kama yeye alivyo dunia mbinguni, ndivyo na sisi tulivyo duniani. Somebody hajanielewa. Kama Mungu alivyo mbinguni, ndivyo na sisi tulivyo duniani. Kama Mungu anavyotawala mbinguni, ndivyo na sisi tunavyotawala duniani. Ndio maana Biblia inasema lolote tutakalolifunga duniani linafungwa na mbinguni, lolote tutakalolifungulia duniani linafunguliwa na mbinguni, because as he is in heaven, so we are on earth.
Amen. Amen.
Ndio maana inasema tukiamuru, when we say, when we speak, things happen. Say amen. Things are gonna happen.
Amen.
Whatever I command is going to happen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.